Tunasema tunaomba maombi yetu ambayo yako kisheria. Regardless kuna amri. Nimsikia mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria, nilimsikia akiiambia mahakama hii, you should not accept adjournment. Mheshimiwa, sisi tuna mahakama huwa inaombwa, hailazimishwi, ya kwamba you should acquit or once you should not allow adjournment, you should acquit me, whatever, you should dismiss this charge. Haya ilikuwa ni amri inayotoka kwa mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria kwenda kwa mahakama. Maana sisi tunaona ni maagizo, lakini tunaamini mahakama yako ni mahakama ya sheria, na kwa mujibu wa sheria vifungu tulivyovisoma, naona mahakama yako kwa leo hatuna jinsi zaidi ya kutumia kifungu cha 265 kama tulivyokisema cha CPR kuitupa nafasi tukamilishe au mahakama kuu iweze kutoa maamuzi yake ya kukubali au kukataa maombi yetu ya kuficha baadhi ya mashahidi identity zao, sio services, identity zao.
Mheshimiwa, naomba nianzie na hii habari ya kwamba nimelazimisha mahakama, kwamba mahakama huwa inaombwa hailazimishwi. Sijakulazimisha mheshimiwa, nimekuomba. Yes, nimeomba very forcefully, lakini nimeomba. Emphatically yes, lakini nimeomba. Kwa hiyo hii habari kwamba nimelazimisha ni ya kwake. Mimi nimeomba moja, don't accept adjournment. Mbili, dismiss the charge and acquit. I hope alinisikiliza, alinisikia sawa sawa. Mahakama yako tukufu imeambiwa hivi, kitabu, leta kitabu, natumia sheria vitabu kama The Trial of Jomo Kenyatta by Montagu Slater hakina maana. Sasa mheshimiwa, kwenye sheria za Tanzania ninavyofahamu, sheria yetu ya ushahidi inasema kwamba kwenye masuala ya public history, in matters of public history, science and such like, unaweza, mahakama inaweza ikatumia vitabu, na I hope sitakuwa
Mheshimiwa Samahani, inawezekana nikawa nje, lakini kama kitakuwa kinaletwa kitu kipya, ila nilikuwa najaribu kuiweka sawa. Nilisema kitabu kwenye sheria za precedent akiibind mahakama yako, mahakama yako inatumia kuongeza uelewa, yaani kwenye kufanya maamuzi. Nilitumia maneno haya. Sasa si nataka kama anaenda mheshimiwa anaiomba mahakama yako imuongoze kwenye yale niliyo submit, kwamba kwenye sheria za precedent kitabu hakibind mahakama yako, ila ni maamuzi ya mahakama za juu ndio yanabind. Nitumia maneno, si kama rekodi zilikuwa sawa hizo. Sasa naona anaanza evidence act kama anatoka.
Mheshimiwa alidismiss mimi kurefer kwa kitabu. He made a very dismissive statement kwenye nini, kwenye hiyo kwa mimi kuleta hiki kitabu. Anasema huwa hatutumii precedent, kitabu sio precedent. Kwani nani aliyesema ni precedent? Kwani nani aliyesema mheshimiwa, huu ni uamuzi ambao unatakiwa ufuate?
Who said that? Sikumbuki kama mimi nimesema this is precedent. Nimesema tu kwamba isije ikasemwa kwa mahakama hii kama ilivyosemwa kwa mahakama ya the Kapenguria trial kwamba hakimu aliwakubalia kila kitu alicholeta na kuwakatalia defendants kila kitu walichoomba. That's all. I was saying mahakama hii isikubali kutumiwa namna ambayo nimeielezea. Sikuwa nasema this is precedent. The wakili wa serikali should know this. Sasa mheshimiwa, nije kwenye hoja ya maombi yao yanayosema kwamba wameleta maombi na mimi nimesema nipatiwe nakala. Did I say that? Did I? Nachokumbuka mheshimiwa, nilisema tunaletewa stories, wewe huna na mimi sina. Tunaletewa stories ambazo wewe huna, hujapewa wewe na mimi sijapewa. Na hujapewa kwa sababu kifungu cha 194 kinasema ni ex parte. Kwa hatujui yapo hayapo, hatujui. Wewe hujui, mimi sijui, wanaojua ni wao. That's all I meant. That's all I said. Usikubali kuahirisha kesi kwa jambo ambalo hulijui. That's what I meant. Sio kwamba tulitakiwa tuwe sere. Ninafahamu hicho kifungu cha 188 zamani kaka, na kwa msaada wako sasa tunajua ni kiko 194.